Mimi naitwa Freddy Thomas Loan, ni mwanafunzi wa chuo hiki cha TIA Mwanza hapa. Niko mwaka wa tatu, nasoma kozi ya shahada ya manunuzi na ugavi. Leo hii nimewaletea ubunifu wangu unaitwa Femiguard Disposing Machine. Femiguard Disposing Machine, yani historia yake nyuma ni kwamba ipo katika kuendana na mazingira ya kumkomboa mwanamke pamoja na mazingira kwa ujumla, kulinda mazingira. Sababu gani? Nilikuwa nikifanya sasa tafiti kwa hizi ni jinsi gani wanawake wanavyoweza kutupa hizi taulo zao za kike baada ya matumizi. Hususan nimejikita kwenye hizi shule, lakini katika utafiti wangu nimegundua kwamba ni asilimia tuseme nyingi, tuseme karibia asilimia 11 hivi ndio kuna mfumo mzuri wa utupaji hizi taka za taulo za kike. Kwa maana gani? Sasa hivi wanatumia njia ya kuziweka kwenye dustbin ambazo kila msichana anaziweka pale na kunakuwa kuna mtu maalum kwa ajili ya kufanyaje kwenda kuzidump. Sasa hatujui kule kwenye kudump wanaenda kuzidump wapi, lakini it obvious wanaenda kumwaga kwenye nini? Kwenye mazingira. Which ambayo inaharibu nini? Mazingira. Lakini pia ambao wanasema wameboresha hizi mifumo, wengi wanatumia kwenye kuchoma. Kuchoma pia bado pale inakuhitaji kuni. Inahitaji pia hiyo kuni unachafua mazingira, bado kuna moshi, bado kuna harufu, bado inavuta pale pale. Lakini pia nimegundua sana wanawake wanapata sana stress nyingi sana kwenye inapokuja swala la kudump hizi nani hizi pads au hizi taulo za kike. Hii pia inawajengea sana wanafunzi kukosa ile raha. Kuna wengine hawaamini sana katika kuweka damu zao sehemu moja na nini. Lakini solution nimekuja nalo ni hii mashine hapa. Mfumo huu pia mfumo huu maanake kwa sasa hivi kuna serikali imekuwa ikihamasisha kwamba katika majengo mapya ya hizi choo kunakuwa kuna chumba maalum kwa ajili ya kubadilisha pedi. Lakini so far kile chumba kiko empty, kina tu hiyo dustbin. Sasa mfumo huu utaenda kukaa kwenye hivyo vyumba ambavyo government imekuwa ikiemphasize viwepo. Kwa maana kwamba mfumo huu ukiwepo mle ndani, msichana yoyote ambaye atakuwa anataka kutumia ataenda kuweka pedi yake ile, mfumo utaenda kuchakata ile pedi, maana yake si ni mbichi, utakuwa unaikausha. Ukishaikausha inakuwa kwenye mfumo mgumu au solid, ambapo kuna mfumo maalum pia wa kuvunja vunja ile taulo ya kike kuja kwenye small particles ambazo kuna sehemu itakuwa unaklikiwa, unashuka moja kwa moja kwenye Simtech ambayo itakuwa ni maalum kwa ajili ya hizo pedi. Na ile Simtech baadaye sisi tunaona matumizi, kuna matumizi ya baadaye, yani tunakuwa tuna renewable. Mfano kwenye matumizi mengine yatafanyika kama ni itakuwa ni mbolea au nini mengine kwa ajili, lakini kufanya hivyo tutakuwa tumeokoa na mazingira, tumeokoa utu wa mwanamke, pia tutakuwa tumesaidia ule muda ambao wanawake wengine hawaji kabisa hata shuleni sometimes kutokana na swala hili. Tutabakiza shuleni. Kama unavyoona hapo kwenye nani yangu kwenye solution, nimesema kwamba mfumo huu hautaruhusu uchomaji, maanake kila kitu kitaishia mle ndani, kwamba pads itakuwa inachakatwa kwenye mfumo huu, mfumo ukatakatwa badala kwenye Simtech, maanake haitaonekana tena. Lakini pia zile ambazo ni taka tayari zinaweza zikatumika tena kwa matumizi mengine, mfano kama mbolea na vitu vingine. Kwa hiyo kimazingira inakuwa ni eco friendly kabisa. Kwanza nahitaji kuungwa mkono. Kuungwa mkono kwa maana kwamba kifedha, watu sahihi kwa maana ya expert wale wataalamu, na tu promote mfumo utasaidia sana hususan taasisi zetu za ambao tumejikita sana taasisi za elimu, mashule. Lakini pia kwa kufanya hivi tutafanikisha malengo ya Tanzania, wanasema malengo ya TDV ya 2050. Okay, ipo katika kumemphasize kumempower mwanamke pamoja na kulinda mazingira.
Kwa majina naitwa Pasco Sabuni Shija, ni mwanafunzi kutoka chuo cha uhasibu kwa kampasi ya Mwanza, nipo degree mwaka wa tatu. Niko hapa kwa ajili ya kuonyesha ubunifu wangu. Nimebuni wazo la kibiashara ambalo nimeona kuna changamoto nyingi sana kwa wakulima wa pamba huko vijijini. Kumekuwepo na baadhi ya vyama vya ushirika mizani ile wanaichezea. Sasa mimi nimekuja na wazo la kuwa na electronic digital scale. Huu mzani utakuwa ni wa elektroniki, lakini pia utakuwa unatumia sola. Kwa maeneo ambayo kutakuwa kuna changamoto ya umeme, sola inaweza ikafanya kazi. Kupitia mzani huu nitakuwa nimeunganisha moja kwa moja na mfumo wa AI kwa ajili ya kutoa taarifa na bei ya pamba kulingana na soko la pamba linavyobadilika kila wakati. Huko nyuma mkulima alikuwa anaweza kwenda kuuza pamba kwenye chama cha ushirika akauziwa pamba kwa bei ya zamani. Lakini pia katika mfumo wangu nitaweza kutoa risiti na nitatoa meseji, kwa sababu wakulima wanakopa pamba, Wakipewa ile risiti ya kuandikwa kwa mkono mara nyingi zinapotea, lakini akishakuwa na message kwenye simu yake anaenda pale kwenye chama cha ushirika anaonyesha, anaweza kupewa pesa yake. Vile vile ile risiti inaweza kusaidia mapato ya serikali yakaongezeka. Tunaenda kuondoa udanganyifu ambao ulikuwa unafanywa na baadhi ya vyama vya AMCOS ambavyo sio waaminifu. Kwa sababu kumeshakuwa na changamoto ya ajira, mimi nimesoma manunuzi na ugavi, nimeona kuna fursa sehemu ya ununuzi wa pamba. Mimi moja kwa moja ilienda kunisaidia kutengeneza wigo mpana kwa wanafunzi wenzangu ambao walioko mtaani kuweza kushirikiana kuweza kutekeleza mradi huu. Mzani huu tofauti yake kubwa zipo kama tatu. Tofauti ya kwanza, mzani wangu nauunganisha moja kwa moja na system ya AI. Utaweza kudetect taarifa za bei ya pamba katika soko, na vile vile mzani huu utakuwa na uwezo wa kuunganishwa na EFD machine kwa ajili ya kutoa risiti. Na pia mzani huu unaenda kuunganisha na SMS. Mteja anapouza anapewa risiti. Mizani ile mingine ilikuwa hicho kitu hakifanyiki. Wito wangu kama serikali waweze kutuunga mkono kwa sisi vijana wabunifu tuweze kuingia sokoni na kupeleka hili wazo. Vile vile tunaomba taasisi ambazo ziko tayari kushirikiana na sisi kwa ajili kuendeleza wazo letu hili, tupo tayari kufanya nao kazi.
Asante. Kwa majina naitwa Idrisa Yusufu Mangole, ni mhitimu wa astashahada ya uhasibu na pia ni mwanafunzi wa TIA kwa digrii ya kwanza uhasibu mwaka huu. Mimi ni founder wa project inaitwa Nyumba Kiganjani. Hii Nyumba Kiganjani ina mconnect mwenye nyumba, muuzaji wa nyumba pamoja na agent na wateja wake, kwa mfano mpangaji, wanunuzi wa nyumba. Nyumba Kiganjani ni digital platform ambayo inawasaidia wenye nyumba kutafuta masoko na pia inawasaidia wateja kutafuta nyumba zile ambazo wanazihitaji, the ideal home. Miongoni mwa changamoto ambayo tunakumbana nayo, mimi kama mimi miaka 3 napokuja kuanza chuo, nilikumbana na kadhia moja ya kutafuta sehemu ya kuishi kwa muda mrefu. Baada ya hiyo kadhia, ndipo wazo hili la Nyumba Kiganjani likaja. Kwa nini nisiwasaidie? Je, kuna watu wangapi wanapitia changamoto kama ya kwangu? Na njia gani itakuwa ni rahisi zaidi kuwasaidia wao? Kwa hiyo nikaja na program ya Nyumba Kiganjani. Ni program rahisi ambayo inatumia zaidi digital, ambapo wale wenye nyumba watakuwa na uwezo wa kuupload nyumba zao, taarifa zake na data zake. Mfumo wangu wa digital utakuwa unaziverify zile nyumba physically na systematically. Je, taarifa walizozipakia kwenye application zangu zinaendana na uhalisia, ili kuongeza reliability kwa wateja. Pia wateja watakuwa na uwezo wa kutafuta zile nyumba wanazohitaji according to their budget, amenities, vitu gani wanavyohitaji viwepo kwenye nyumba. Kwa hiyo watakutana na nyumba ambayo wanahitaji. Then tuta receive recommendation. Mteja akishachagua nyumba, nataka nyumba hii hapa, ata place bid. Tuta receive recommendation kwamba anahitaji nyumba aina fulani, tutamconnect pamoja na yule landlord ambaye ana nyumba husika. Kupitia app yetu ataweza kuwasiliana na kufanya biashara. Kwa hiyo haina ule muda wa kwenda physically kwenda kutafuta nyumba. Kupitia tu kuclick on your smartphone you get the ideal home ambayo unaihitaji. Watu tupo timu ya watu wawili mpaka sasa hivi, na lengo kubwa la kuingia kuileta hii idea yangu ni kupata platform sahihi, watu sahihi wa kunisapoti, wa kuniinua ili lengo langu liweze kufika viral. Kwa sababu sasa hivi ipo kwenye stage ya phase ya kwanza. Naamini nikipata watu sahihi kwa msaada wa serikali nitaweza kufikisha hii idea yangu, kuwasaidia Watanzania na wananchi waweze kuepuka changamoto ya kukosa makazi kwa muda mrefu na kutumia gharama kubwa ili kupata makazi sahihi wanayohitaji. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sikutegemea, ni ofa ambayo imekuja kipindi ambacho naihitaji sana pia. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kuona nini ninacho kama kijana wake wa hili jimbo ambalo yeye yupo, na naahidi nitashirikiana naye bega kwa bega ili tuweze kufika pale ambapo nahitaji kufika. Kwa hiyo namshukuru sana na naahidi kumpa ushirikiano ili tuweze kulifikisha hili lengo pale ambapo yeye ameona tunahitaji na mimi vision yangu inaitaka iwe.